Mimi tumtafute mshikaji sio analia mwanaume alikama naoa au tumtafute tumuulize bwana, na mimi nimpigie baadaye kamwe. Kama si mwanangu bwana, nani jamaa yako anaitwa jamaa?
Alwatan alikuwa analia nini? Alwatan Abdulaziz,
Analia ni nani mchezaji au?
mtangazaji wa Yanga TV.
Sasa analia nini jamani? Tumuulize wewe Abdulrahman sijui unalia nini?
Abdulaziz.
Abdulaziz unalia nini? Mwanaume analiaje kwenye ndoa? Ambaye ingekuwa msiba, ndoa si furaha shekhe, inatakiwa furahi mtu jambo la kheri.
Jambo la kheri. Ndugu yako anaoa.
Kumusha nusra.
Yo, mimi nachoka Samalo, by the way, nimepata nafasi adhimu kabisa. And ladies and gentlemen, let me introduce my brother from another mother, tajiri kabisa Issa Tambuu. Anasema sio kila mtu wa mtu, lakini ni mtu wa kila mtu. Brother, ni aje?
Ila kwaje ndugu yangu?
Uko poa?
Mambo mazuri.
Wewe waga una limitation ya mazoea na watu.
Ukimaanisha ya kwamba
Unawekaga mipaka ya mazoea na watu.
na mimi kila mtu mwanangu. Sio unaona hata kila anayepita Tambuu Tambuu ni nini? Kwa hiyo ni alama ya kwamba mimi kila mtu anakuwa rafiki yangu. Kwa mimi mtu yote mwanangu tu.
Ni matani gani mtu akikuletea mnaweza mkagombana?
Hapana, mimi mtu ambaye ni mtu ambaye sitani, yani mimi watu nitanie nini? Sisi utani. Utani.
Utani wa mke,
Yaani ukimaanisha ya kwamba
kumtania mkeo.
yaani namtania mke wangu kafanyaje sasa?
Kwa mfano, Issa bwana shemeji, mashallah.
Si amemsifia.
Akipita iko vyema bwana.
Amemsifia kitu kibani kile tu ambacho kitatoka katika misingi sasa ya dini. Kama utatoka misingi ya dini basi tutakuelekeza kwamba dini imekataza, dini imeelekeza hivi. Lakini vitu vingine vyote tunafanya vile ambavyo mioyo yetu ina furaha, lakini matani ni sehemu ya kuongeza mtu furahi na nini na nini. Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama ina tatizo lolote. Ili mradi tu yasitoke ile misingi ya kibinadamu sasa, yasiwe matusi, yasiwe nini.
Isiwe kejeli nini.
Yeah.
Okay, nice. Nilisikia hii kauli kutoka kwa my brother Antonio Nugaz, anasema moja ya mtu ambaye hatakuwa karibu na mtume siku ya kiyama ni mtu ambaye asiyemuonea wivu mkewe. Niko sahihi?
Sasa lazima mke wako muone wivu, si mke wako umempenda bwana, kwa sababu ukiona hivyo labda humpendi. Lakini kama unakipenda kitu chako lakini ukionee wivu, hasa mwanamke. Lakini pia sasa kuna sheria kuna Uislamu kuna sheria ya mwanamke wako imewekwa nzuri. Sidhani hata kama atapata nafasi hiyo ya mpaka uone wivu, kwa sababu hujasema wake zote watakiwa kaonekana kwa mtu yoyote yule. Sio tu kwa mtu yoyote, yani hata kwa ndugu ya halali yake yoyote. Hata mdogo wangu mimi atakia kama mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho dini yetu sisi ilikuwa inajua, ikaweka misingi mizuri sana. Umenielewa eh?
Kwa hapa kazini kwako, ikitokea mkeo amekupigia simu amekukosa, ni mshikaji wako yupi ambaye anaweza akampata kiurahisi na ambaye umeridhia anaweza akampigia simu iwapo utakuwa upatikani?
Sasa mimi hawezi kutafuta mtu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Sasa mimi si ndo mlengwa?
Hata Dotto Magari.
Dotto kichaa mtu mwenyewe. Dotto si ni kichaa nyinyi mama Dotto mzima.
Lakini namba mkeo anayo.
Na. Sasa unajua mimi nimekwambia naishi katika misingi ya dini. Kwa hiyo sidhani kama namba ya mke wangu atakuwa nayo kila mtu. Sio tu namba, mimi hata kumfahamu amfahamu. Sasa
Hapa kazini kwako.
kwa hiyo umeona ndivyo ninavyotaka dini. Mke anatakiwa astiriwe, afichwe kabisa.
Huu tunaita upendo, tunaita wivu. Utaniambia hapo chini kwenye comment namna kumficha mkeo kiasi hichi ni upendo.
Ndio dini inavyotaka sasa nakwambia. Mke akiwa aheshimiwe mwanamke.
Okay. Sawa. Bana, Mungu yuko pamoja na wewe, maana la sivyo hapa kama Dotto angepita hapa ingekuwa ni eneo la hospitali ile.
Sasa anagombana sisi, unajua watu wa Mungu sisi tunatoka msikitini tunamwambia Mwenyezi Mungu. Kwenye singida hapa tunamwambia ya Rabbi, unaona mimi mja wako ni stili. Yule mtu jina likifika pale walione kama takataka. Na kweli bwana, waheshimiwa pale wamefika wameangalia Dotto Abdalla Keto. Huyu sawa ni mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto wetu, hatuna tatizo naye. Lakini kwenye ubunge atuache, atatusaidia kupiga kelele. Kwa hiyo watamchukua akapiga kampeni, lakini muda wake bado hatu. Alafu kikubwa sana unajua Dotto hajui kusoma. Si unaambia kila siku unajua Dotto hajui kusoma. Sasa atakuwaje mbunge hajui kusoma?
Yeah.
Naona mpango mkataba sana inaitwa ofisini tunamsaidia.
Sasa mikataba anasaini vipi? Itakuwa anapigwa pia kwenye mikataba.
Lakini nimefanya mpango mzuri, nimetafuta mwalimu na wamesha arrange, wataanza na ndani ataanza kusoma. Nacheka. Ndio nakwambia Watanzania ndio hivyo. Kwa hiyo nimemtafutia mwalimu mzuri, nimemlipa karibia milioni 2, milioni 2.
Okay.
Kwa hiyo ataanza A E I O U mpaka aelewe kuunganisha namba nini. Kwa hiyo atajua.
Okay. Sawa bwana. Tambuu ni mtu wa Mungu sana na imani ya dini ya Kiislamu. Tambuu music base itabase na muziki wa Islamic kwa maana kaswida.
Hiyo ilikuwa chombeza tu. Ilikuwa chombeza tu kumtisha tisha Dotto. Si unajua nilitaka wiki ile yote achanganyikiwe, akose ubunge, afu na mimi nije na lebo nimfunike, lakini mwisho wa siku alikaa akaniomba msamaha. Nikamwambia, kani si niwalikie paka na video nikawawekea jamaa kwenye Instagram.
Alikuwa msamaha Dotto.
Wewe bana acha mimi mambo ya kwangu mimi tu sitagombana nakwambia. Nasemaje? Nikifika nikuta wasanii wote nawatia moto hao, nikamwambia hiyo vyanzo vidogo leva. Nikamwambia mbona unaniogopa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwachia mwenyewe jimbo lake.
Mimi lakini mwisho wa siku ilikuwa nachombeza tu, sikumaanisha kama ita 100% hapana, hapana, hapana. Mimi sheria yangu ya dini pia inanikataza kufanya ya.
Kufanya muziki. Okay, sawa. Dogo Lema siku hizi haonekani sana kwa Tambuu, amekuwa brand.
Kwa amemficha yuko ndani, sasa ataenda wapi? Ana pakula kula kwenyewe ndo
Yuko nani Dotto sasa hivi?
kuna chumba tumemficha huko. Mwenyewe anakwambia eti msanii atakia afiche. Anambia Dotto, mabawa hayo umeyatoa wapi ya kuficha msanii wewe? Umeyatoa wapi mabawa ya kumficha msanii? Mabawa umeyatoa wapi ya kumficha msanii?
Okay.
We, lakini kitu kizuri, unajua mtu ambaye ameshakuwa amekuwa, wanasema amekuwa famous, kwa hiyo anahitajika. So tunapita msanii unamuona anakula ukoko kama kwa vile tulikuwa tunamfanya katika jitihada za kumpeleka mbele, watu wampokee, watu wamempokeza, tunamficha wasimuone.
Okay. Ameanza kunenepa siku hizi.
Ameanza kunenepa kabisa.
Uko kwa Tambuu Motors.
Ukoko kidogo na mimi nimuongea. Unajua Dotto si ampi hela. Unajua 9 10 Dotto ampi hela eh?
Kwa zile za show anakula nani?
Mzee. Hela za show za bei gani? Wanasema na milioni 10. Show ya mwisho amelipa 627,000. Hamna kitu. Lakini fresh.
627,000.
Nike.
Kachukua mwekezaji.
Dotto msanii kaenda kumshoka, kaenda kumnani kumsukia zile nywele, basi show ikaisha. Alipoenda kumsukia tu ile. Basi ndo 20,000 naye akamununulia chips.
20,000.
Yaani basi ndo hivyo lakini maana ndo anasema ni ndefu msanii.
Hivi na vidali vile zolala nini? Lakini sio haba, Dogo investment yake Dotto inaanza kulipa.
Kawekeza nini sasa?
Maneno, msanii anaimba, meneja anachamba.
Yale maneno. Yale maneno hapo sawa, kama kwa maneno sawa. Mimi hapo sina mashaka kwa hiyo.
Moja ya kitu ambacho watu wengi wanampongeza Dotto ni namna ambavyo anajua kupromote kitu. Dotto ni promotion ama yeye mwenyewe yuko serious anachokifanya?
Unajua ni kitu kimoja hivyo watu wanashinda kuelewa. Kila kitu kinakuwa kina na muda wake. Nadhani tu muda wake wa Dogo ulikuwa umefika, lakini pia Dotto Ness unajua ni mtu wa maneno mengi. Ukiangalia hata video zake anavyozifanya, yani ule mautani utani yake, maneno ya ovyo ovyo yanachukua nafasi kubwa sana kwenye masikio ya watu. Na watu siku zote wanapenda sana mambo ya hivyo. Si unajua?
Ngoma ipi katika EP yake unaikubali kubali?
Ya nani?
Ya Dogo Lema. Mimi nakubali sometimes inatokeaga.
Ngoja kwanza. Anajua kuimba.
Inatokeaga.
Anajua kuimba.
Bwana wewe unajua ni Dotto, unajua bila wewe Dotto asingewekeza kwenye muziki. Sasa unapokataa lebo ya kijana wako anajua.
Mimi sijakataa nakuza anajua kuimba. Basi nyimbo EP yake yote. Mimi nataka niwaambie Watanzania wakati tukasikilize ile EP. Mimi sijaisikia vizuri. Ngoja tukaisikilize wote afu tupate majibu.
Kwa hiyo hujasikia vizuri.
Tukasikilize wote tupate majibu mazuri.
Sema ile goma lake unaonaje? Sometimes inatokeaga, inatokeaga.
Sasa tunasema tukasikilize, alafu tukipiga ile interview ya pili sasa tutakuwa tushapata majibu kama anajua au hajui.
Mwite Dogo Lema. Dogo Lema anaruhusa kwenye muziki wake kukutaja Issa Tambuu, akakupa kama intro fulani hivi na Tambuu baba, anaruhusiwa.
Sasa hii anataja kampuni Tambuu Motors. Hawezi kukatazwa. Sababu kampuni inahitajika kutangazwa pia. Inahitajika kufahamika, inahitajika kujulikana mbele ya watu nini. Hiyo inasaidia kwenye biashara sana, hasa biashara ya kufanya ya kuuza magari. Unajua?
Bwana, kumbe Dotto Magari ni mafia na usemi.
Kwa nini?
Alifanywa interview na Wasafi akasema, "Ujue mimi ni mafia. Mambo yangu ni ya kimya kimya." Dotto na mafia gani?
Sasa wewe unamuona mtoto wa mama yule kabisa, muoga yule kunguru, ana umafia gani?
Okay. Sawa. Uliona clip ambayo inasambaa juzi kwenye harusi ya Ally Kamwe?
Ya kufanya nini?
Jamaa akiwa analia yule.
Mimi lakini sijaelewa analia nini sasa? Tani tuulizane mimi na wewe.
Na nilikuwa nataka nije hapa, kuna ubaya Issa Tambuu kaoa labda akifanya mke wa pili. Dotto akawa analia. Kuna ubaya?
Analia nini sasa? Lazima tumuulize Dotto, bana Dotto analia nini? Au unasemaje jamani? Na mimi tumtafute mshikaji sio analia mwanaume alikama anaoa au tumtafute tumuulize bana. Na mimi nimpigie baadaye Kamwe. Kama si mwanangu bana nani jamaa yako anaitwa jamaa?
Alwatan alikuwa analia nini? Alwatan Abdulaziz,
Analia ni nani mchezaji au?
mtangazaji wa Yanga TV.
Sasa analia nini jamani? Tumuulize wewe Abdulrahman sijui unalia nini?
Abdulaziz.
Abdulaziz unalia nini? Furaha labda rafiki yake anaoa, mashallah amefurahi, labda amefurahi ameshindwa kuizuia analia. Lakini sana wewe mwanaume unaliaje jamani? Mwanaume naye kulia si tatizo hilo. Mwanaume unaliaje kwa vitu vilaini laini? Unasemaje? Nyuma ya kamera huko Omari, Omari huko.
Omari. Mwanaume unaliaje?
Tuuliza letu wa Tanzania, mwanaume unaliaje? Unaliaje?
Labda furaha imezidi.
Ndulie, shekhe inakuaje?
Shangaa kwenye harusi yako mfano ndo watu
Unajua chozi la mwanaume atakalitoka sehemu ambako mashallah, chozi, nisikilize, sehemu ngumu.
sehemu ngumu.
Mlilie Allah chozi lako kweli, watu wanaona mashallah. Unamlilia Allah chozi la kumlilia Mwenyezi Mungu sawa. Unaliaje mtu anaoa? Mimi sijaelewa.
Ups and off sasa.
Tutamtafuta.
Alafu yuko kwenye send off.
Haya tutamtafuta, hebu tumtafute, hebu nyewe wasaidie, nyewe waandishi wa habari. Mimi ningekuwa namfahamu mwanangu ningempigia, angetuambia.
Bwana unalia nini?
Unalia ni furaha imezidi, unalia unakumbuka kitu gani cha nyuma? Lazima tujue.
Okay. Sa, lakini ilikustua kwa namna moja.
Mimi sikuelewa, mimi niliona lakini mimi nilipuuzia, lakini sasa sikuelewa mwanaume analiaje kwenye ndoa? Ambaye ingekuwa msiba, ndoa si furaha shekhe, inatakiwa furahi mtu jambo la kheri, kumusha nusra katika vitu ambavyo mtu anawahi kufanyiwa ni hicho kimoja cha mtu kuoa au kuolewa.
Jambo la kheri. Ndugu yako anaoa.
Kwa hiyo sasa ile furaha, lakini je, furaha hiyo imekuja kwa ajili ya mpaka kulia?
Okay.
Ya upendo.
Upendo labda kitu gani? Neno lolote kwa Ally Kamwe baada ya kumwona amefunga ndoa.
Ni kitu kizuri. Ndoa inahitaji subra, ndoa inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo wavumiliane, wastahamiliane, wamwombe Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema, mapenzi yawe makubwa makubwa, wapate familia njema. Lakini mwisho wa siku ndoa ina mitihani mikubwa yote, bila kuvumiliana hawezi kufika mbali. Kwa hiyo wavumiliane. Kuna kipindi kitakuwa kizuri, lakini pia kuna kipindi kitakuwa kibaya. Yote wayabebe, wapate kitu kimoja. Ndio maana halisi ya ndoa.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho. Ni mtu gani akikufuata akiomba mchango wa harusi yake huwezi kumsaidia?
Sasa mimi unajua harusi si mara nyingi harusi waga sichangiaji. Kwa sababu gani? Unajua harusi ni kitu ambacho umekipanga wewe, na kabla ya kukipanga inatakiwa kuhakikisha umejikamilisha. Uwe una hela ya mahali, uwe una hela ya nini, una hela ya nini, afu unaenda kuoa. Lakini si vibaya pia kumchangia. Mimi tu binafsi nagawa ni starehe yako mwenyewe bwana. Umeona sasa inafaa kuoa, unatakiwa ukaoe.
Kwa hata vijana wako hapo hamna ambaye aliwahi kumchangia kwenye harusi.
Alafu bahati nzuri hao wote wameshaoa hawa. Wameoa hawa wote. Kila mtu ana mke hapo, kwa hiyo sijakutana na hiyo nani.
Okay. Na mtu akikufuata labda anataka mchango mwingine nje ya harusi wa masomo wa nini?
Taangalia kwa sababu kuchangia na unajua kutoa kitu chochote si ni sadaka, unalipwa. Kwa hiyo nitaangalia kama nitakuwa na nguvu nafanya tu, kwa sababu mimi nataka kheri.
Kama michango utoi kwenye harusi utakuwa unaenda kweli?
Najitahidi kuhudhuria harusi. Harusi naona ukiwa na muda nakwenda, penda unapata ubwabwa hapo, unakutana na washikaji wengi nini. Japo muda mimi usiku mara nyingi nakuwa nimechoka. Lakini ni kitu kizuri unakutana na washikaji mnapiga story nini pale. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru. Cha mwisho, Omari anaoa pale. Anataka mchango wako. Kwa unavyomwona Omari utamchangia?
Omari si kijana wangu, utamchangia, nitampa hata 50,000, sio mbaya, kijana wangu anataka.
Okay. Na kwenye harusi utakuwepo.
Haya. Nitakuwepo mali. Au unasemaje? Nitakuwa best man kabisa.
Okay. My brother, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Tupo bwana, karibuni Tambuu Motors. Lakini kitu kingine kikubwa msichokijua ni kwamba wiki na furaha.
Okay. Ndio.
Furaha, wajumbe wameniheshimisha.
Wajumbe hao.
Wajumbe wameniheshimisha sana. Sio mpaka nimenenepa. Kwa na stress zile, nilikuwa na dao DOTTO huyo anataka kuja kulima matikiti, lakini ene Mungu kasikiza dua langu.
Wajumbe.
Sasa hivi anapita pale ananisalimia. Mimi ndo anaita mheshimiwa. Mheshimiwa vipi? Anambia safi.
Kwa hospitali ya kata hii. Shukrani sana my brother.
Poa, shukrani sana. Halo.